Ya ngono pamoja na homa ya ini kutoka Halmashauri ya Wilaya ya Singida. Halmashauri ya Wilaya ya Singida ni miongoni mwa halmashauri zinazopambana na maambukizi ya virusi vya UKIMWI katika nchi ya Tanzania. Na katika halmashauri yetu tuna jumla ya vituo 45 vinavyotoa huduma ya kupima maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Katika hivyo tunavyo vituo 17 ambavyo vinatoa huduma ya tunasema tiba na matunzo kwa wale ambao wanagundulika kuwa na maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Halmashauri ya Wilaya Singida inashirikiana na wadau mbalimbali katika mapambano dhidi ya maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Kwa uchache tu wadau hao ni pamoja na NACOPHA, kuna SHIDEPHA, TACAIDS, lakini pia kuna EGPAF chini ya mradi wa USAID Afya Yangu. Kuanzia Julai 2024 mpaka Juni 2025, jumla ya watu 45,152 walipimwa maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Katika hao wanaume walikuwa ni 17,901 ambao ni sawa na asilimia 39.7 na wanawake walikuwa ni 27,251 ambao ni sawa na asilimia 60.3. Jumla ya wote waliogundulika na maambukizi ya virusi vya UKIMWI katika kipindi hicho walikuwa ni 169 ambao ni sawa na asilimia 0.37. Katika kupambana na maambukizi ya virusi vya UKIMWI katika halmashauri yetu tunayo mikakati mbalimbali ambayo tunaitekeleza. Moja ya mikakati hiyo ni sawasawa na kutoa elimu katika jamii, lakini pia tunatoa huduma ya upimaji wa virusi vya UKIMWI. Na katika upimaji tunapima katika vituo vya kutolea huduma za afya, lakini pia tunatoa huduma ya upimaji katika ngazi ya jamii. Kwa tuna watu ambao wanafanya kazi kama hudumu ngazi ya jamii ambao wanashirikiana na hivi vituo ambavyo vinatoa hizi huduma za upimaji. Lakini pia halmashauri yetu ya wilaya ya Singida inatekeleza mpango unaoitwa 95 95 95, ikiwa na maana kwamba asilimia 95 ya watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya UKIMWI wanajua hali zao za maambukizi. Lakini pia asilimia 95 ya watu wanaojua kwamba wanaishi na maambukizi ya virusi vya UKIMWI wanatumia dawa za kufubaza makali ya virusi vya UKIMWI. Na asilimia 95 ya wale ambao wanatumia dawa wanafanikiwa kufubaza makali ya virusi vya UKIMWI. Pamoja na hayo, tunaendelea kutoa elimu katika jamii. Hiyo ni sawasawa na kuwashauri watu waweze kutumia kinga inapoonekana kwamba sasa hawawezi kuwa na mwenza mmoja. Lakini sisi mkakati wetu ni kuhakikisha kwamba kila mmoja anakuwa na mwenzi mmoja, lakini pale ambapo hawezi basi tunashauri aweze kutumia kinga. Pamoja na hayo, tunashauri wananchi waendelee kuzingatia elimu ambayo inatolewa ili kuhakikisha kwamba mpango uliopo katika taifa letu kwamba ifikapo mwaka 2030 tusiwe na maambukizi mapya ya virusi vya UKIMWI na maambukizi yote yawe ni sifuri kwa nchi nzima. Tunao kauli mbiu ambayo tunaitumia inayosema chukua njia sahihi, tokomeza UKIMWI. Kwa pamoja tukishirikiana kwa kuzingatia mikakati yote ambayo imewekwa, tunaamini kwamba ifikapo mwaka 2030 tutafanikiwa kutokomeza maambukizi mapya ya virusi vya UKIMWI ili kwamba wale walio na maambukizi wasiweze kuambukiza wengine na wale ambao hawana maambukizi wasiweze kupata maambukizi mapya ya virusi vya UKIMWI. Pamoja na hayo, tunaishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ushirikiano anaotoa kwa watoa huduma, lakini pamoja na taifa letu kwa ujumla, pamoja na wadau wote ambao tunashirikiana nao katika mapambano dhidi ya maambukizi.